Afrika inafaa kuungana kwa siasa, kwa uchumi kulingana. Afrika sio vyema kutengana.
Mimi nilikuwa kwenye kikosi kile cha Malkia zamani kama mwaka 1954 nikiwa mgambo. Baada ya kumaliza mgambo mwaka 55 ikabidi niende wapi? Niende wakati vita za Msumbiji, ikabidi tuende kozi Songea. Baada ya kufundishwa tukafika pakawa na kambi ya jeshi iliko pale Songea, ndiko tuliko chukulia nani kabisa, tuliko chukulia nguvu kabisa na ujuzi mwingi sana wa kwamba kuwa askari kamili, kuwa askari hasa pale pale Songea. Tukapata depo pale, tukarudishwa. Siku chache tu ya 66 ikawa nime nini, tumeitwa na Rais Nyerere kwamba tuende tukalinde mipaka Tanzania na Msumbiji. Tulipofika kule Songea tukagawika. Mimi nilikuwa wilaya Tunduru nikiwa chini ya section 8 ambazo mimi mwenyewe nilikuwa platoon kamanda. Palikuwa na makamanda pale akina Sergeant Thomas, akina nani, akina Matiku, tulikuwa nao pale. Sasa kipindi sasa vita zile kule zimekubali sana, ndipo alipoweza kupanga kwamba tuondoke tuende tukalinde mipaka ili tupitie kwa njia wapi? Songea. Na alikuja kutuhamasisha mwenyewe Rais Nyerere pale kambini Songea. Nyerere alikuja baada ya kufika pale Songea kwamba sisi tuhamishwe tupeleke mipakani, wengine walikuwa hawana buti, buti zilizokuwepo haziwatoshi. Sasa pale nikachukuliwa mimi na kijana mwenzangu mmoja, sijui bado mzima, alikuwa anaitwa Ali Samaki. Akatuingiza kwenye pipa na kupanda mpaka Dar es Salaam, kwenda kiwandani kuchukua buti na kuteremka siku hiyo hiyo kuja Songea. Fatu wache wako pale. Hawakutoka sasa, hawana viatu mpaka sisi tuliporudi kuwapa buti wamevaa. Siku ya pili zima Songea kwenda wapi? Kwenda mipakani.